Guys, ni aje ni aje ni aje kwa mara nyingine tena kupitia hapa hapa kwenye PMTV2 tunakupa stori zote za mjini zinazoendelea huko kwenye mitandao za ndani ndani zote utazipatia hapa hapa kwetu, si sehemu nyingine. Kikubwa tu tunachokuomba hakikisha tu umesubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata video zetu, kwa sababu nachotaka kukwambia za ndani ndani zote utazipata hapa hapa. Nataka nikupe habari ambayo bado hujapewa. Je, unafahamu ya kwamba Aziz Ki amepata mchongo mkubwa sana? Na mchongo gani huo? Basi utaweza kufahamu hapa hapa kupitia PMTV2. Na huo mchongo aliupataje na nani aliyosababisha ili kuweza kupata huo mchongo kuweza kujitengenezea mahela mengi? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho. Bwana, it's a girl here is a Chilk na hii ni PMTV2 update. Iko hivi. Leo bwana tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2025 tumeona katika ukurasa wake wa Instagram Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakionekana wapo katika kwenda kufanya moja ya activity ya benki kubwa sana ya CRDB, na za chini chini nasemekana kwamba sasa hivi ameshakuwa official balozi wa CRDB kaka yetu Aziz Ki, au wengi tunamfahamu kama shemeji wa taifa. Huyo ndo shemeji wa taifa, mapema akajinyakulia pesa zake. Wengine wanasema ya kwamba yeye bwana Aziz Ki imempa urahisi sana kuweza kupata michongo mingi kwa sababu ya kuweza kufanya maamuzi aliyoyafanya kumwoa Hamisa Mobetto, na tunavyofahamu kwamba Hamisa Mobetto ni dada ambaye ameweza kujitengeneza muda mrefu sana kupitia career yake na ana ubalozi wa kampuni tofauti tofauti. Ndio maana kaka yetu imekuwa urahisi sana kuweza kujinyakulia nawe kuwa ubalozi wa benki ya CRDB. Wengi wanasema hivyo, lakini wengine wanasema sio kweli. Aziz Ki, ukisoma kwenye comments, sio kweli. Aziz Ki ameweza kupata umaarufu muda mrefu kupitia career yake ya uchezaji wa mpira katika Yanga Sports Club, na huko ndo kumemfanya wengi tukamfahamu, magoli mengi ambao anafunga na hivi, kila mtu akiwa anaongea habari yake. Lakini bwana yeye Aziz Ki anasemaje? Aziz Ki anachosema yeye kama yeye ni kwamba yeye anachoamini anafanya vitu vizuri na ambavyo vinapelekea makampuni mengine kuweza kumwamini na kuweza kupata michongo tofauti tofauti. Aziz Ki, shemeji wa taifa, wengi tunamfahamu kupitia hilo. Lakini katika leo ambapo tumeona huko katika ukurasa wa Instagram media fulani imeposti baada ya wao kwenda kusimama pale jukwani na kwenda kuzungumza, kuna kitu fulani vya Hamisa Mobetto alikiongea pale mbele ya hadhara ya watu na kusema kwamba watu wengi wakiwa wakimlalamikia caption ambazo Aziz Ki anaziandika endapo akimposti mke wake Hamisa Mobetto, inasemekana ya kwamba za ndani ndani Hamisa ndo anaandikaga. Sasa leo anasema yeye anataka kuconfirm kwa watu kwamba anayeandikaga ni yeye bali sio Hamisa Mobetto. Wali tumeona kwamba hapa katikati Hamisa Mobetto alikuwa na bato kubwa na mwanamke ambaye alikuwa naye Aziz Ki ambaye alizaa naye ambaye tunamfahamu kama Vanessa, na mengi mengi tu yakatokea hapo katikati. Sasa zile caption alizokuwa Aziz Ki pengine anazoziandika au Hamisa Mobetto anazoziandika kupitia page yake ni kwamba kama anamtambia fulani hivi mwenzie, lakini huku na huku leo bwana Aziz Ki amethibitisha na kusema ya kwamba zile caption anazoziandika ni yeye mwenyewe. Je, unaamini kupitia hilo?
I should tell you or I should just continue? Oh, but you can say in English then. Like, who writes the captions for you?
I'm the one who write the caption. Because I need to learn. I need to understand also. Because I have to talk with my family and know, to understand also what the Simba people say, everything. Everything Swahili. So I am my teacher here. She always tell me. And then you see Ali also something, he piece of the people of Simba. That's why I need to know. I need to know also how to use, to communicate also with my people from CRDB, how to buy stuff, everything, and to buy also the tickets to come in the derby of Kariakoo. So it's very important for me to know everything in Swahili, how to move also the team of Simba. And then they will buy the tickets.
Amejitahidi, si ndio jamani? Mpaka mwakani mwakani hivi hivi atakuwa tayari ameshamasta. Okay, kabla sijaendelea kuchukua muda ni kwamba Kwanza benki ni Sim Benki na CRDB ndio benki ambayo imekuwa inajali sana wateja, na bila kusahau zawadi za hapa na pale hazikosi. Na masurprise kama tulivyosema, masurprise ni mengi, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya masurprise ambayo najua hapa ndugu zangu akina Eliud walishasema, lakini kuna ndinga kali sana hapo nje ambazo zinasubiria tu watu wenyewe. Yeah, so bank ni Sim Banking na CRDB humu tu.
Tezi mimi najua Swahili vizuri sana kabisa.
Yeah. Asante.
Hebu drop comment yako hapo tuambie. Je, ni kweli labda pengine yeye mwenyewe Aziz Ki ndo anaandika, lakini wengi tunafahamu kwamba Aziz Ki Kiswahili chake sio kizuri kwenye kuongea. Hata ukitizama hiyo video hapo ni kwamba yani anaongea Kiswahili lakini hakijui vizuri, ila anaweza tu kusikia, lakini kikubwa anachokifahamu ni Kiingereza na tushamzoea katika mfumo huo. Je, ni kweli anachokizungumza? Au Hamisa Mobetto pengine kuna mambo fulani hivi anatuchezea chezea akili? Hebu drop comment yako hapo na kutuambia wewe kwa upande wako unaonaje. It's your girl here Zuchu. Naendelea kukukumbusha, hakikisha una like, una share, una comment kwa sababu za ndani ndani ndio hizo nilizokupa. Bye bye, see you next time. Muda na wakati kama huu nitakuletea mengi na mengi na mengi zaidi.